Sana. Kwa sababu gani? Itakuwa ni vigumu sana wewe unapokutana na vitu vigumu kuweza kupambana navyo na kuendelea kusimama kuwa imara. Lakini leo unapotengenezewa uvumilivu, unapotengenezewa uwezo wa kuendelea kuvumilia, ina maana kwamba hata utakapofika kule kesho, hata utakapokutana na kitu kigumu kiasi gani, bado utakuwa na uwezo wa kuendelea kustahimili. Kwa sababu gani? Tayari mwanzoni umekwisha kutengenezwa. Kwa kuna wakati Mungu hasia kuoni au si kwamba hataki kukusaidia, lakini anakutazama, anaendelea kukutazama na kukuangalia ili kuona ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo ataendelea kukusaidia wewe kukua na kuendelea kustahimili. Kwa kuwa kesho yako inapokuwa kubwa, ndipo na matatizo au majaribu yanapokuwa ni makubwa zaidi ya mtu mwingine. Na ndio maana jaribu lako haliwezi kufanana na mwingine. Umepewa jaribu lako kwa kiwango chako, kwa sababu pia na kusudi lako na yule linatofautiana, maono yake na yule yanatofautiana. Kwa hiyo na hakika kwamba hata katika njia mnazozipita mtakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.